Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku wakiwaalika Mbeya City, ambapo mchezo huo mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria kwamba mpira umemalizika, basi timu hizo zimeweza kugawana alama moja moja kwa kutoa sare ya 0-0. Na katika mchezo huo matukio mengi sana yaliweza kujitokeza ndani na nje ya uwanja. Tukienda kuongelea matukio ambayo yaliweza kujitokeza ndani ya uwanja ni kuhusiana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Dickson Job. Katika dakika ya 76 aliweza kumkanyaga mgongoni mchezaji wa klabu ya soka ya Mbeya City kwa makusudi. Hakika TFF watakwenda kuliangalia hilo kama Dickson Job alifanya makusudi ama bahati mbaya, na kama akikutwa na hatia basi atakwenda kufungiwa baadhi ya michezo, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa kulindana. Unapocheza rafu ya makusudi unakuwa unahatarisha maisha ya mwenzako. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Dickson Job akakumbana na kifungo cha kufungiwa mechi kutokana na swala la kumkanyaga mchezaji wa kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Lakini mara baada ya mchezo kumalizika, tuliweza kushuhudia makocha wote waliweza kuingia uwanjani, yaani kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nasreddine Nabi na kocha wa Mbeya City Mathias Lule raia wa Uganda. Na mara baada ya kuingia uwanjani basi walikuwa wakipongezana. Tuliweza kumshuhudia Martin Lule, kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Uganda, alikuwa akiongea na kocha Mohamed Nasreddine, na Martin Lule akalishika bega la kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine Nabi, na kuna maneno walikuwa wakiambiana pale. Na sasa mara baada ya kuambiana maneno hayo, kama kawaida, basi kocha wa Yanga Nabi na kocha wa Mbeya City Lule walionekana kupishana kauli na kutaka kupigana baada ya mechi kumalizika kwa sare ya 0-0. Ukiangalia mchezaji anaofahamika kwa jina Paul Godfrey Baba Paroko huyu Paul Nonga, na kwa upande wa Zawadi Mauya wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga basi ndio waliokuwa wakiamua ugomvi huo. Ukiangalia kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nasreddine Nabi aliweza kutuna kabisa na kutoka kwa hasira nje ya uwanja na kutolewa na baadhi ya wachezaji kama wakina Sadio Ntibazonkiza, wakina Salum Abubakar Shua Boy na kocha wa fitness wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, na huku Mathias Lule kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City akimfukuza kwa kuonyesha ishara za mikono kwamba nenda zako kocha wewe, nimeweza kuchukua alama moja mbele yako. Sasa mara baada ya kitendo hiki kutokea, kwa upande mwingine kimeweza kuibua maswali mengi sana kwa sababu ukiangalia makocha hao kutaka kuzichapa, kutaka kupigana si kitendo cha kiungwana. Kwa upande wa TFF kupitia kwa bodi inayosimamia mashindano haya TPLB, watakaa chini ile kamati ya saa 72 kuangalia ni nani ambaye alikuwa na kosa na kitu gani ambacho kilipelekea kutokea kwa tukio hilo, kwa sababu tukio hilo si la kiungwana kutaka kupigana na huku kamera zikiwachukua na kuwamulika. Ukiangalia kuna watu walikuwa wakifuatilia michezo hii, na hii inaonyesha picha mbaya katika ligi yetu. Kwa nini makocha watake kupigana? Huenda makocha hao wakakumbana na gadhia ya kufungiwa baadhi ya michezo kwa kuonyesha utomvu wa nidhamu nje ya ndani ya mpira, kwa sababu ukiangalia mpira huu ni watu wengi wanautazama. Kwa nini waonyeshe kitendo cha utovu wa nidhamu kutaka kuzichapa hadharani? Je, wangeachiwa pale asingekuwepo mchezaji Paul Nonga ama Zawadi Mauya, si wangezichapa? Kwa sababu ukiangalia ni makocha ambao wana uweledi mkubwa. Kwa hiyo huenda wakakumbana na gadhia ya kufungiwa baadhi ya michezo na TFF kutokana na kutaka kuzichapa hadharani. Kwa upande mwingine mpira ni mchezo wa furaha, mipira ni vitu ambavyo vinaunganisha watu pamoja. Tunashuhudia makocha wengi duniani pale mipira inapomalizika kila mtu anacheza fair play na kukubali kile kilichotokea. Lakini kwa upande wa Mohamed Nasreddine Nabi wa kikosi cha timu ya soka Yanga hakuridhika, inaonyesha na matokeo ambayo aliyapata, kwa sababu kwa upande wa Yanga slogan yao ni kutaka kuchukua ligi kuu ya NBC, lakini kwa upande wao siku ya jana wakalazimishwa sare ya 0-0. E bwana, hebu tuambie kwa upande wako, nenda eneo la comment kwa kitendo hiki ambacho kimefanywa na makocha kutaka kuzichapa hadharani, una nini cha kuongelea hapa? Hebu toa adhabu moja, nenda eneo la comment, ka comment adhabu ambayo ungewapatia kama ungekuwa miongoni mwa watu ambao wanatafsiri hizi kanuni za ligi kuu, yani wale watu ambao wapo katika bodi ya ligi kuu. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.